Kilindoni, ndugu zangu sana, mabibi na mabwana, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndio.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa taufiki na kibali na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Kusema kweli, ndugu zangu, leo ni Jumapili na mchana huu tumetenga muda tumekuja kuonana. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Wakati tukiwa kwenye mkutano wa tawi hapa Lizu mwezi wa Januari nadhani, mwezi wa Januari, baada ya kikao kile tulipita hapa kwenye jengo hili na mkanieleza changamoto mlionayo ya ofisi. Sasa sikumbuki kama mlisema nyinyi watu wa tawi au walikuwa watu wa kata, Watu wa tawi, na mimi nikatoa ahadi kwamba nitawatafutia bati 20.
Watu wa tawi. 20.
Nilisema bati 20. Ehe. Sasa nimekuja juzi Alhamisi, na bahati nzuri jana asubuhi kuna mtu akaniambia kwamba anaweza akatusaidia bando moja.
Ndio. Ndio.
Sasa nikasema mimi nisisubiri mpaka zifike zote 20.
Ndio.
Ehe, ile moja bando moja iliyopatikana bora niwasilishe kabisa.
Leta kabisa.
Zitabaki bati 4.
Ndio.
Hizo bati 4 nitakapozipata ina maana nitamalizia au nitawaambia tunaendeni mkachukue sehemu fulani.
Utaleta. Ndio.
Sababu nyinyi mlichohitaji ni bati, sio hela.
Bati ndio. Bati.
Au mlihitaji hela?
Sasa bati.
Ehe, mlihitaji bati. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kuwakabidhi tu mbele ya katibu hapa wa wilaya, ni wakabidhi bati hizi bando moja, na nadhani ziko 16 kwa maelezo nilioambiwa.
16 ndio.
Ziko 16 na zikabidhi hizi leo kwenu mfanye ule ukarabati tuliosema wa kuondoa zile bati ambazo ni mbovu na kubandika hizi nzima.
Mbovu kabisa ndio.
Sawa, maeneo yote ambayo yale yenye bati mbovu mtayaondoa, mtakubaliana na fundi namna gani ya kufanya, lakini mtayaondoa ili tuweke haya mapya. Na hiyo ndio ilikuwa ombi ambalo mlinipa, na mimi kama kiongozi wenu, mbunge wenu, mkeleketwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi ndo raia namba moja wa Chama cha Mapinduzi hapa Mafia.
Ndio. Sasa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kuhakikisha kwamba kila sehemu kwenye changamoto za Chama cha Mapinduzi naweza kuzifanyia kazi tena kwa haraka. Kwa hiyo naomba leo mridhie mpokee kwanza hizi 16 ambao ni bando moja. Nilikuwa nauliza bando moja lina gharimu kama shilingi ngapi? Nikaambiwa karibu sasa hivi inakwenda kwenye 300,000 na kitu.
Ndio. Sasa
Sababu hapa nadhani zinaanzia sijui 22,000, 23,000 mpaka 25, sawa?
mpaka 25.
Ehe. Kwa hiyo 16 mara 20 unapata shilingi ngapi? 16 mara 10 160,000, sio?
Kumi na kumi laki na sitini.
16 mara 10 tumesema 20 mara 10 si 200,000?
Laki mbili.
6 mara 10, 20 mara 6 ni ngapi?
Laki tano, laki na ishirini.
120,000. 120,000 ukijumlisha 200,000 kama 320,000.
Laki tatu ishirini.
Kwa hiyo thamani yake kama kwa haraka haraka inaweza ikafika humo. Kwa hiyo naomba mridhie mpokee.
Ndio sasa.
Mpokee hizo, unaona, lakini zifanye kazi kwa haraka.
Ndio sasa.
Sababu mkiziacha hapa kesho mtu anaweza akanyanyua moja, sawa, ikaondoka.
Ndio. Ni kweli.
Kesho kuta mtu mwingine akanyanyua moja akaondoka. Kwa hiyo ikiwezekana kwa haraka kuanzia kesho fanyeni utaratibu, kwa sababu ni uhitaji mkubwa na mvua ziko karibuni.
Mfanye kazi. Ndio. Karibu.
Mvua tena zisije zikatukuta hapa tukakosa sehemu ya kufanyia majukumu ya chama.
Sasa.
Tumeeleweka vizuri eh? Basi baada ya kusema ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kuu ya tawi la Kilindoni. Mheshimiwa mbunge, hili ndio tawi lake na kata yake. Fomu yake ya ubunge kajaza hapa. Mimi mmoja wapo ndio katika mdhamini wa fomu yake. Katibu wangu wakati ni katibu mwenezi wa tawi hili ndi mdhamini wa fomu yake. Kwa hiyo kaja kulipa fadhila katika safari yake hiyo aliyokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba amjalie na safari nyingine ya miaka 5 iwe safari ya kheri katika wilaya hii. Kwa hiyo mimi sina, ni machache. Kuanzia sasa mkutano niugailisha.
Mkuu mkoa, lakini kama katibu wa mheshimiwa mbunge nasema gharama zote za fundi nitazitoa mimi inshallah. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Arifa Abdurahman Jongo, ni mratibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia ndugu Omari Juma Kipanga kwenye upande wa kisiasa. Nina furaha ya kutoka moyoni mwangu Kwa kukamilisha ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa kufanya vikao na viongozi wa mashina tarafa la Kaskazini na viongozi wa mashina tarafa ya Kusini na hatimaye kukamilisha kufanya mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Mafia jana siku ya Jumamosi tarehe 9. Mimi kama mratibu wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, kwenye upande wa kisiasa nimefurahishwa na nimeridhishwa na nimeamini kwamba Mheshimiwa mbunge ana lengo la kufanya katika Chama cha Mapinduzi. Kwa programu alizokuwa nazo Mheshimiwa mbunge ndugu Omari Juma Kipanga zilikuwa zipo kama zifuatazo. Jambo la kwanza, alisema yeye kuhakikisha kuwatengeneza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote kuwa kitu kimoja. Hivyo basi alianza na programu ya kuwachukua wajumbe au makatibu wenye viti wote kwa pamoja kwenda kuhakikisha au kuona shughuli anazozifanya yeye Mheshimiwa mbunge kule bungeni Dodoma. Kwenye wajumbe 342 sasa hivi amepeleka wajumbe 222. Kwa hiyo bado wajumbe kama 120, Mungu akipenda nao atamalizia kwenye hili bunge la bajeti linakuja. Lakini alisema atafanya semina ya mabalozi pamoja na viongozi wa chama kama ni watendaji. Tayari hilo swala amekamilisha na limefanikiwa kwa 99% kwa pande zote mbili. Na jana ametimiza lengo lake lile la mkutano mkuu wa wilaya CCM wilaya ya Mafia kwa ajili ya kusoma ilani, na tunashukuru wajumbe wamefika, wamesikiliza mambo yaliyotekelezwa na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, lakini walipofika pale wamepokelewa na hatima yake wamepata usafiri wa kurudi nyumbani kwa wakati, licha ya kuwa kuna changamoto ambazo zilijitokeza kwa ajili ya usafiri, uhaba wa magari, watu walikuwa wanakuja magari yanaharibika, lakini tulipambana kama wasaidizi wake kuhakikisha wajumbe wanawahi kabla ya viongozi kuja na kikao kwenda kwa wakati, na Mwenyezi Mungu alijalia tulifanikisha. Shukrani zetu tunatoa kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu wa wilaya ya CCM kwa kushiriki kuja kusikiliza mambo yaliyofanywa na mheshimiwa mbunge. Pili, mabalozi wote wa wilaya ya Mafia kwa kushiriki semina ambayo mheshimiwa mbunge ameandaa. Sisi kama ofisi ya mbunge kupitia kwenye upande wa kisiasa hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Omari Juma Kipanga kuona jinsi gani ameguswa kwenye chama. Lakini hayo yote tunajua aliyoyafanya mheshimiwa mbunge hakuyafanya yeye peke yake. Kuna mtu ambaye aliyesababisha, aliyempa nguvu kuweza kuyafanya hayo. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye aliyempa dhamana Mheshimiwa Omari Juma Kipanga ya kuja kumsaidia kipande hiki kifupi cha wilaya ya Mafia. Anamsaidia ipasavyo. Tunamwombea Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe uwezo zaidi, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kuhakikisha anatusaidia watu wa Mafia. Mimi mwenyewe ninaposema hapa kama ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ninaamini nitapambana kuhakikisha namuunga mkono Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi atakayogombea ya urais ya 2025 kwa kumpigia kura yangu ya ndio ambayo haina shaka kwa upande wangu. Nashukuru sana, nashukuru Mheshimiwa mbunge, nakishukuru Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, nashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa, namshukuru naibu katibu mkuu Tanzania Bara kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wetu kule wa usomaji wa ilani wa jimbo la Mafia. Sina la kusema zaidi. Mungu awabariki, Mungu awasimamie, na Mungu awape afya, na Mungu awajalie wafanye kazi ya upendo kuhakikisha Mafia wanaiangalia, ikiwa Mafia ni sehemu ambayo tuliojitenga, tupo kando. Kuja Mafia lazima uhakikishe unatumia nauli ya ndege au unatumia bahari. Tunawashukuru sana, Mungu awasimamie sana. Asanteni.